Vile unavyojiona ndivyo ulivyo. Vile unavyojiona ndivyo ulivyo, na ndivyo watu wanavyokuchukulia kutegemeana na jinsi wewe unavyojiona, kwa sababu maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ikiwa wewe unajiona ni mtu wa chini, basi hata watu watakuona ni mtu wa chini. Ikiwa wewe unajiona ni mtu wa juu, basi watu watakuona ni mtu wa juu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwa habari ya wapelelezi wale 12, na hasa kwa wale 10 walipoenda kupeleleza ile nchi ya Kanaani, waliporejea, waliporudi katika mkutano wa Israeli, taarifa walioileta, maandiko yanasema ilikuwa ni taarifa mbaya. Sasa taarifa hiyo ubaya wake haikuwa mbaya kwa sababu ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya kwa sababu watu hawa walikuwa ni wabaya katika mioyo yao. Watu hawa walikuwa hawana imani katika mioyo yao. Walipoenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidia Ibrahimu kwa ajili ya uzao wake, kwamba wao ndio watakaokuwa warithi katika nchi ya ugenini, kwamba Mungu atawapa nchi, atawapa urithi katika nchi ya ugenini. Sasa wale watu walipoenda kupeleleza, waliporudi, wakati wanatoa taarifa, wakati wanatoa ripoti, wakasema ile nchi tuliyoitembelea, nchi ya Kanaani, ni nchi kweli nzuri, lakini ni nchi ambayo ndani yake kuna majitu. Ni nchi yenye kiu ya watu, yenye kiu ya kula watu. Ni nchi ambayo ndani yake kuna wana wa Nephilim, kuna majitu katika nchi ile, mamtu ambayo ni miraba minne. Nasi tulivyoyaona hayo mamiraba minne, hayo majitu tulivyoyaona, tuliyaona kuwa ni majitu, na sisi tukajiona kuwa ni mapanzi. Sasa na jinsi tulivyojiona sisi kuwa ni mapanzi, ndivyo hayo majitu na menyewe yalivyotuona sisi kuwa ni mapanzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapata taarifa nzuri sana hapa kwamba jinsi hawa wapelelezi 10 wale ambao Mungu alikataa wasiweze kuingia katika nchi ya Kanaani kwa sababu walileta taarifa mbaya, because they brought an evil report. Mungu akasema hawawezi kukanyaga katika hii nchi, hawawezi kuirithi kwa sababu wameleta taarifa mbaya, kwa sababu mioyo yao haikuchangamana na imani. Katika mioyo yao, katika taarifa yao, hakuna mahali popote walipomwamini Mungu. Unaona? Kwa Mungu hakusema kwamba katika ile nchi hakukuwa na majitu, lakini shida ni ndani ya mioyo ya hawa watu hapakuwa na imani. Na kwa sababu hapakuwa na imani, ulijengeka uoga na hofu. Na kwa sababu ya hayo yote, maana yake kumtegemea Mungu kwa hawa watu hakukuwemo ndani ya mioyo yao. Wakajiona kuwa wao ni mapanzi, na wale wenyeji wa ile nchi ya Kanaani kuwa ni majitu. Na jinsi walivyojiona wao kuwa ni mapanzi, na ndivyo wenyeji wa nchi ya Kanaani walivyoyaona kuwa wao ni mapanzi. Haleluya! Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mpendwa ndugu yangu, wewe unajiona kuwa ni nani? Unajiona kuwa ni nani? Je, unajidharau? Je, unajiamini? Maana maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajionaje wewe? Okay, unajionaje mwaka mmoja ujao? Utakuwa wapi? Yaani utakuwa hatua gani? Miaka 5 ijayo unajiona kuwa ni nani? Una ndoto gani? Una maono gani? Una mipango gani? Una malengo gani? Wajiona kuwa wewe ni nani? Unajichukuliaje wewe mwenyewe kwanza? Kwa sababu vile unavyojichukulia wewe ndivyo watu watakavyokuchukulia. Jifunze kujiamini, jifunze kujithamini, jifunze Kujiona kuwa wewe ni mtu mkubwa. Jifunze kuona kwamba wewe utafika mbali, hautaishia chini, hautaishia mahali pa chini, bali utafika mbali, utatimiza malengo yako, utatimiza maono yako, utatimiza mipango yako, utatimiza ndoto yako. Haijalishi ugumu ulionao, haijalishi uko katika hali ya chini kiasi gani. Jifunze kujithamini, kujiamini na kujiona kuwa wewe ni mtu mkubwa. Haleluya! Kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kuwa wewe ni mtu wa chini, na kweli utakuwa mtu wa chini tu. Ukijiona kuwa wewe ni mtu mkubwa, itafikia mahali, hata kama sio leo, basi kesho utafika mahali pazuri, utakuwa mtu mkubwa. Inawezekana kwenye biashara, inawezekana kwenye masomo, inawezekana kwenye kazi, inawezekana katika mahusiano, ukafikia hatima yako ya kuwa na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ndimi mwalimu na mhubiri wa Injili Yohana Selemani. Nakupenda sana, ndio maana naendelea kuleta mafundisho haya. Naomba uendelee kulike, kushare, kucomment kwenye messages zangu ambazo nakuletea YouTube kupitia channel ya Wateule TV, na Mungu aendelee kukubariki sana katika jina la Yesu. Amen.